Tazama filamu za Kihindi hasa zile kutoka kusini na hata ukashika kichwa na kujisemea mwenyewe, du, hawa watu wamezidi sasa, kwa mfumo wa uwasilishaji wao wa maudhui ya uongo uliovuka mipaka. Kama jibu ni ndio, basi tuende pamoja. Filamu za India Kusini zimekuwa na nafasi muhimu katika tasnia ya filamu ya India, zikitambulika kwa ubunifu wao wa hali ya juu, uigizaji bora na mbinu za kipekee za uhariri. Miongoni mwa vipengele vinavyovutia watazamaji ni mfumo wa uhariri unaojulikana kwa uongo, ambapo athari ya uono yani visual effects za kimaajabu na za kusisimua zinatumika kupitiliza, hata kupelekea baadhi ya mashabiki kukiri wazi wazi kuwa Wahindi wanazingua. Katika video hii tutaangazia kwa kina kwa nini filamu za India Kusini zimetawaliwa na mfumo huo wa uhariri, ikijumuisha historia na mafanikio ya filamu hizo duniani. Tasnia ya filamu ya India Kusini inajumuisha sinema kutoka majimbo ya Andhra Pradesh, Telangana yani Tollywood, Karnataka yani Sandalwood, Kerala yani Mollywood na Tamil Nadu yani Kollywood. Filamu hizi zimekuwepo tangu mwanzoni mwa karne ya 20 na zimekuwa kwa kasi zikivutia watazamaji si tu kutoka India bali pia kutoka sehemu mbalimbali duniani kote. Kama ilivyo ada, sinema hizi za India ni kongwe kweli kweli, kwani nao walianzia katika zile zama za silent filamu, yani filamu za kimya kimya ambazo sifa yake kuu zilikuwa za rangi nyeusi na nyeupe, yani black and white. Lakini ilipofika miaka 1930 filamu za sauti zilianza kutolewa. Katika miaka ya 1950 mpaka 1960 India Kusini ilishuhudia ongezeko la umaarufu wa filamu zake kutokana na mchango wa waongozaji mahiri kama Satyajit Ray na Raj Kapoor. Ingawa walitambulika zaidi kutokana na ushiriki wao kwenye sinema nyingi za Bollywood. Ikumbukwe ya kwamba wakati ule Bollywood ilikuwa ni moto wa kuotea mbali, huku mfumo wao wa kuchanganya muziki kuwa sehemu ya filamu ulikuwa ukiwakonga nyoyo jopo kubwa la wadau wa filamu ulimwenguni pote. Kwa sababu ambazo hazisemwi ni kwa nini hasa Wahindi wa Kusini wakaja na mfumo huo wa uhariri ama editing za uongo na vituko. Iko hivi: hapo kabla kulishuhudiwa wimbi kubwa la Wahindi wa Kusini kutoka katika sekta hii ya filamu, wakiwemo waigizaji na waandaaji kwenda kaskazini, yani Bollywood, kutafuta kazi. Ikumbukwe kinachovumwa hufuatwa, lakini wengi wao waliambulia patupu na hata waliobahatika kupata walinyanyasika na kubaguliwa mno. Hii ndiyo ikapelekea watu hawa kujitathmini upya. Licha ya ujuzi mkubwa wa kuandaa filamu waliokuwa nao hapa, wakaamua kwa makusudi na rasmi kuja na mtindo wao wa dhihaka wa utengenezaji na uhariri wa filamu zao. Soko nalo likawapokea kwa mikono miwili. Hivyo kile tunachokiona kwenye skrini ni jitihada za makusudi ambazo ziliwekwa kusudi wajipate. Haina maana kwamba hawana ujuzi wa kifilamu, yote ikiwa ni katika kutafuta soko lao la kipekee duniani, na kwa hakika wamefanikiwa katika hilo. Uhariri wa uongo na wa wazi unaojulikana kwa filamu za India Kusini unayohusisha matumizi ya athari maalum yani VFX, mbinu za kipekee za kupiga picha na uwasilishwaji wa hali halisi ya uongo kwa njia ya kisanaa, mfumo ambao Umevutia hisia za watazamaji kwa kutumia kwake mbinu ambazo zinaweza kuonekana kuwa za kufikirika zaidi, lakini zinaongeza msisimko wa burudani zao kiasi kufanikiwa kukua kwa kasi mno. Kwa kiasi kikubwa hutumia filamu hizi kama jukwaa la kuitambulisha dunia utamaduni wa ladha zao wenyewe, ikiwemo hadithi zenye msisimko za mashujaa wenye nguvu za ajabu na vitendo vya kishujaa vinavyovuka mipaka ya kawaida. Mpaka kufikia walipo haikuwa ndoto ya mchana. Baada ya kuona mwitikio wa soko ni mkubwa, jamaa waliwekeza kwenye teknolojia ya kisasa ya VFX, 3D animation na uhariri wa filamu ambao uliwawezesha watayarishaji wa filamu za India Kusini kuunda athari za kushangaza ambazo zilikuwa ngumu, yani hazikuwezekanika hapo awali. Kusudi kujenga ushindani kwenye soko la filamu la kitaifa na kimataifa, watayarishaji wa filamu za India Kusini wamekuwa wakitafuta njia mpya za kibunifu za kuvutia watazamaji, wakipita njia yao yenye utofauti na wengine, kama vile kutupilia mbali matumizi yaliyokithiri ya nyimbo maarufu kama masongi ndani ya filamu kama wafanyavyo Bollywood. Pia kuzipa filamu zao haiba kubwa kwa mtindo wa uigizaji wa kuchangamka isivyo kawaida. Na uhariri wao uongo wa wazi umekuwa ni moja ya mbinu zinazotumika kuvutia umma na kupunguza ushindani kutoka kwa sinema za Bollywood na Hollywood. Filamu za India Kusini zimepata mafanikio makubwa duniani na hizi ni baadhi ya filamu chache kati ya nyingi zilizofanya vyema ulimwenguni, ikiwemo filamu ya Bahubal na RRR, yani Trip R, ambazo zimevunja rekodi mbalimbali za mapato na kupokelewa vizuri sokoni. Bahubal namba 1 na namba 2 ya mwaka 2015 na 2017. Filamu hii imekuwa moja ya filamu za India zilizofanikiwa zaidi duniani, ikipata umaarufu mkubwa kwa matumizi yake ya teknolojia ya hali ya juu ya athari ya uono, yani visual effects, pamoja na hadithi yake ya kuvutia. Filamu zote mbili ziliuza zaidi ya milioni 307 US dollar. Trip R, yani RRR ya mwaka 2022. Hii ni filamu nyingine ambayo imeonyesha uwezo mkubwa wa tasnia ya filamu ya India Kusini, ikiuza zaidi ya milioni 153 US dollar. Pia imevutia watazamaji wa kimataifa na kushinda tuzo kadhaa, ikithibitisha kwamba mbinu hizi za uhariri wa uongo wa wazi umeweza kufanikisha kwa kiwango kikubwa na kuwa ni kivutio kwa watazamaji wa filamu ulimwenguni kote. Kama ulikuwa na dhana kwamba hawa watu hawana wajualo, yani labda uwezo wao wa kutengeneza filamu upo chini, basi ni kuombe tu ufute hilo wazo. Kwa kutengeneza filamu za India Kusini, wengi wao wana ujuzi wa kisasa na uzoefu wa kutosha wa kuzalisha filamu, ikiwa pia wameshiriki kazi nyingi za Bollywood na hata nje ya India ikiwemo Hollywood, ambapo huko wameshangaza kwa utendaji wao wa kazi series zenye mafanikio zikiwemo The Jungle Book ya mwaka 2016, The Extraordinary Journey of T.S. Spivet ya mwaka 2013 na The Pink Panther 2 ya mwaka 2009 na zingine nyingi. Licha ya tajiriba hiyo, yani CV, lakini wakirudi nyumbani kusini, mwendo ni ule ule wa uongo kwenda mbele, yani hawakuacha kabisa mbachao kwa msala upitao. Tutarajia makubwa zaidi katika filamu zao za kuburudisha na kusisimua. Kwa niaba ya waliokuandalia, mimi ni Brano.